Naam, na hivi sasa ni wakati wa kupata masuala ya burudani, na hivi leo basi katika studio zetu niko na mwenzangu Harrison Kamau kutuarifu yale yanayojiri katika ulimwengu. Si mengi sana siku ya leo Kamau, kikubwa kinachotanda hasa kwa upande wa Afrika Mashariki lakini hasa Kenya ni kuhusu mchekeshaji maarufu wa Kenya Eric Omondi. Kulikoni?
Kwa kweli kabisa, asanti Maria. Kwanza nafurahi sana kuwa hapa studioni baada ya muda mrefu, lakini mambo yanaendelea vizuri kabisa.
Aha.
Kweli kama ulivyosema, mambo yamechacha huko nchini Kenya kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko pia kwenye vyombo vya habari, na ni kuhusiana na mchekeshaji Eric Omondi wakati akisema kwamba ataongoza sasa timu ya kubadilisha sheria za kuwalinda wasanii. Basi hivi karibuni amejitokeza waziwazi na kuonekana akikamatwa na polisi nje ya jengo la bunge akiwa na nia moja tu ya kufikisha waraka bungeni ili sheria zibadilishwe za kuwalinda wasanii dhidi ya kile anachodai ni manyanyaso ya kifedha na labda pengine kutotambuliwa inavyostahili. Akili.
Lakini kikubwa Kamau, nini kilipelekea kukamatwa kwake? Kwa sababu alikuwa anapeleka tu kuwakilisha waraka.
Basi kwanza kabisa inasemekana kwamba mfumo aliotumia haukuhitajika, manake ni kama vile hakuheshimu bunge na wala hakuwa pia na leseni ya kufanya hivyo. Lakini kinachosemekana ni kwamba nia yake sio mbaya. Kuna baadhi wanasema kwamba anavyosema ni sawa, kwa sababu anasema kwamba mziki wa Kenya kwa mfano na sanaa ya Kenya ipewe nafasi ya asilimia 75 kwenye vyombo vya habari, kinyume na kuzingatia zaidi sanaa ya nje. Anasema pia wakati wa matamasha makubwa wasanii wa mataifa ya nje wanapewa heshima zaidi wakilinganishwa na wasanii wa ndani. Sasa yeye anasema sheria iwekwe bungeni ya kulinda wasanii na kuwapa asilimia inayohitajika kwenye vyombo vya habari ili wapate mapato na pia wawe katika viwango vya kimataifa wakilinganishwa na wengine.
Najua unafuatilia sana masuala ya burudani, sijui wasanii wengine wanamuunga mkono.
Sasa kuna utata hapa. Kuna wale wasanii ambao ni wanamuziki hasa, wanasema kwamba Eric ni mchekeshaji. Wanasema basi kama ni maswala ya wanamuziki tuachie wanamuziki sasa, kama kina Sauti Sol, kina Khaligraph Jones, wanamwambia wewe ni mchekeshaji tu, endelea na mambo ya uchekeshaji, lakini wasanii tuachie. Wengine wanasema sisi tuna majina makubwa, kwa hivyo inategemea bidii ya msanii mwenyewe. Kwa hivyo usiseme kwamba kuwe na kitu kinachosaidia wasanii, watie bidii wawe katika viwango vya kina Diamond na wengine, basi watatambulika kimataifa. Hivyo ndio mambo yalivyo.
Kwa kweli katika burudani za Kenya, hasa kwenye vijarida vilivyoandikwa, imeonyesha imezua watu wameandika sana hata mitandao ya kijamii, lakini kuna tamko lolote lililotoka labda kutoka tasnia ya burudani?
Naam. Nitazungumzia wakuu wa kisiasa ambao pia ni wasanii. Wakati Eric Omondi anaenda kwenye majengo ya bunge, alikuwa anawalenga hasa wale ambao walikuwa ni wasanii na sasa ni wabunge. Kuna mfano Jaguar ambaye alikuwa mwanamuziki wa wimbo wa Kigeugeu. Kuna KJ alikuwa pia mchekeshaji kwenye kipindi cha Ridiculous. Sasa alitaka wale hasa wachukue kwa sababu manake wanaelewa masuala ya wasanii. Kwa hivyo kuna tamko lililotoka kwa Jaguar ambaye ni mbunge wa Starehe sasa hivi, akasema kwamba ndio anafahamu mambo au masuala ambayo Eric anazungumzia, lakini kuna mikakati inayohitajika kufuatwa. Akisema hivi, sasa hivi kuna sheria inayolinda asilimia 45 nafikiri ya sanaa kwenye vyombo vya habari, lakini akasema Kenya haijafikia viwango vya kuwa na asilimia 75 ya sanaa ambayo inaweza ikawa kwenye vyombo vya habari kila siku. Kwa hivyo akasema waongeze bidii ili wafikie viwango hivyo.
Shukran. Shukran Kamau, shukran.